Mwanafamilia wa SyliClassicTV, karibu katika YouTube channel yetu ya SyliClassicTV, na kama bado hujasubscribe account yetu, fanya hivyo sasa hivi ili uwe wa kwanza kupata kile kitu ambacho sisi tunakipandisha sehemu hizo hapo. Lakini kama bado hujatufollow kwenye kurasa zetu za Instagram pamoja na Facebook, pia ni kushauri ufanye hivyo sasa hivi, kwa sababu unaona jinsi ambavyo mambo yamekuwa ni moto, si ndio? Sawa, niko maeneo ya Tabata Kimanga, na huku kuna story ambayo nafikiri ni nzuri kama tukihakikisha tunakuletea wewe mwanafamilia wa SyliClassicTV. Kuna tukio ambalo limetokea, lakini tukasema sio mbaya kama tukishare hii story na wanafamilia wetu. Na hapa niko na mama ambaye atajitambulisha, lakini atatufahamisha hiyo story na vitu vingine kama hivyo. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Habari za kazi?
Safi kabisa.
Mimi naitwa Mrs. Aaron Moses Ichwekeleza au Mama Stanley, nakaa Mabibo Loyola. Mimi ni bibi wa marehemu aliyefariki. Mtoto ni mtoto wa mtoto wa dada yangu. Ilikuwa ni juzi tarehe 30 siku ya Jumanne jioni kwenye saa 2 kasoro nilipokea simu kutoka Bukoba kwa dada yangu ambaye ni mama yake na mama wa marehemu Abigail. Akanipigia simu analia, ananiambia mjukuu wangu Tabata mtoto wa Eva amefariki. Nikamuuliza amefariki alikuwa anaumwa? Akasema alikuwa haumwi, amekufa ghafla. Basi saa ile ile kutokana na desturi zetu za msiba nikavaa, nikapanda gari, nikaja huku Tabata Kimanga kwenye msiba. Nikawakuta wameshatoka kupeleka mwili wa marehemu Amana, ndo na wenyewe wameingia ndani kutoka hospitali. Basi nikakaa, tukakaa na tukalia kama desturi. Baadaye nikamuuliza mtoto wangu, yule mtoto wa dada yangu, ilikuwaje? Mbona sijasikia kuumwa kwa mtoto? Akanambia mama, mimi mwenyewe nashangaa. Nimeamka asubuhi vizuri na mtoto wangu, tukamnyonyesha, nikampikia uji, nikamwandalia na juisi. Kama kawaida, siku zote naacha amemwandalia mwenyewe uji na juisi. Nikamwambia dada, mimi naenda kazini, akiamka vitu vyake vile pale mpe kama kawaida unavyompaga. Dada akasema sawa mama. Basi mimi nikapanda gari nikaenda kazini. Alivyoenda kazini mnamo kwenye saa, anasema kwenye saa 7 hivi, anaendelea na kazi zake kama kawaida. Mtoto akasema mama mzima, haumwi, hana homa, hakulala na joto lolote, mzima tu. Basi akapata simu kwenye saa 7. Dada akampigia simu, mama mtoto huku nyumbani analia. Analia. Kwa nini analia? Akasema sijui. Mama akasema labda ana usingizi, ameshakula? Akasema ameshakula. Uji amekunywa juisi amekunywa. Sasa analia labda anataka kulala, mbebe mgongoni alale. Basi akasema na mimi ngoja nini, analia sana, analia sana. Akakata simu. Baadaye ile mama akakaa kule kazini, mama wa marehemu akaona hapana, haikumuingia akilini, akaomba ruhusa, akaja nyumbani mapema. Anafika hapa, yule dada akamkuta dada yuko ndani, mtoto amelala. Ah, vipi mnaendeleaje? Hatujambo. Alikuwa yuko wapi mtoto? Amelala. Kwa hiyo ulivyokuwa umembeba, alivyokuwa analia, ulivyombeba ameacha, yeye nilivyombeba akaacha kulia, amelala. Mama kaingia chumbani kwake akakuta mtoto amelala, anapumua kama kawaida. Sasa akasema akamwekea mkono, anavyomsikilizaga siku zote akitoka kazini, akamwekea mkono hapa, akamshika shika, akaona yuko sawa, mwache basi alale. Haya, wakaendelea. Mama kaingia bafuni, akanawa mikono yake vizuri, akaoga, akamaliza. Leteni chakula tule. Ile dada akatenga chakula, wakala. Wakamaliza kula, akasema basi kwa sababu huyu mtoto bado amelala hajaamka, ngoja nimwandalie chakula chake na yeye akiamka ale na juice. Akamtengenezea matunda ya juice pale, akamaliza, akamtengenezea chakula.
Akamwandalia, akamaliza. Alivyomaliza sasa akasema hapa na sisi tumeshakula, ngoja nimwamshe huyo mtoto, mbona amelala sana tangu nimetoka kazini. Hajaamka, ngoja nikamwamshe anywe juisi, ale na chakula. Basi akasema nikaingia chumbani. Hapa ananisimulia mama mwenyewe sasa. Nimeshafika hapa nyumbani. Akasema kaingia chumbani, kuingia chumbani kitandani kumwangalia mtoto, kumwamsha mtoto amki, anamwamsha mtoto amki. Kumshika mkono na kwenda hivi. Kumfanya hivi, kumnyanyua, akasema shingo inakwenda hivi. Basi akaanza kupiga kelele. Jamani, mtoto wangu, mtoto wangu. Dada akaja akamuuliza imekuwaje? Akasema sijui, mimi nimemlaza. Alivulia nikamlaza. Ita watu. Akaita majirani. Majirani wakaja wakafika. Nini nini nini, mtoto mtoto. Hapana, bebeni. Twende hospitali. Labda amezimia. Wakambeba mtoto wenzao kwenye gari wakamkimbiza wapi? Hospitali ya Amana. Kufika Amana, daktari akasema, akathibitisha kwamba mtoto ameshafariki. Basi wakamwacha Amana mochwari, wenyewe wakarudi. Sasa walivyorudi huko nyumbani ndo tukaanza hicho kilio sasa. Tumekaa tumekaa tukalala. Lakini tukawa tunakaa tunafikiria, yani tunajiwazia akili za kawaida. Hivi kifo cha huyu mtoto kufia kweli usingizini? Kweli mtoto ambaye alikuwa umwi, hana homa, hana nini? Inawezekana? Yaani tunaongea tu, kila mtu tunajiulizana maswali, hatuna jibu. Kazi ya Mungu. Ndio Mungu alivyompangia kifo chake kwamba atafia wapi? Usingizini. Basi tukawa kama tumeridhika fulani, tukaridhika kwamba ni Mungu ametenda. Tumelala. Tukaamka jana asubuhi. Sasa hivi amka tumekaa sasa pale nje. Mimi nikamwambia, kawauliza, lakini jamani, hivi vifo vingine vya ghafla huwa vina utata. Huyu mtoto aliyekuwa na huyu mtoto humu ndani, aliyekuwa na mtoto tangu asubuhi mpaka kifo kinamtokea, mama anakuja jioni. Mmeshamuuliza yule mtoto alikuwa alimuonaonaje? Alimuona na hali gani? Alimuona na kulegea, aliona kulia tu. Tumuite tumuulize. Dada yake na mama wa marehemu yule Deocles akasema mimi nimeshamuuliza. Akasema alikuwa mzima tu. Mzima, wala alikuwa na dalili yoyote wala hajaona kitu chochote, lakini alivyomlaza ndo mama akakuta amefariki. Basi kilichoendelea pale nikamwambia hapana, ngoja na mimi nimuulize kiutu uzima, wewe muuliza juu juu. Ngoja mimi nimuulize kiutu uzima. Nikamuita, nikaingia naye chumbani. Maria, njoo. Nikamwambia kuna kitu nataka nikuulize. Sasa nitakachokuuliza naomba unijibu kwa ufasaha. Utakachokuwa unakielewa. Ambacho ukijui utaniambia ukijui. Sawa, akaambia sawa. Kaambia wewe ndio unashinda na mtoto tangu asubuhi. Mama anatoka saa 12 au sijui saa 1, wewe unashinda kuanza na mtoto masaa yote mpaka jioni mama anaporudi. Huyu mtoto wakati uko naye mchana, ukuona dalili zozote zozote za huyu mtoto za kuelekea kuumwa au kufanyaje? Akasema sijaona bibi. Je, wakati unampa uji alikunywa? Akamwambia yeye. Hakupaliwa? Kusema labda nilivyokuwa nampa uji labda alipaliwa ikapita kwenye njia ya nini, njia ya hewa ndio maana labda mtoto akanania. Akasema hapana. Hajapata joto kusikia labda amepata homa? Akaambia hapana. Hajaanguka? Labda amekuwa anacheza kaanguka chini. Kapiga sehemu ambayo ni mbaya. Na ndio maana alivyomlaza kalia akapitiliza moja kwa moja amekufa. Imekuwaje afe hivi hivi? Akaambia bibi mimi sijui. Kaambia au umemnywesha uji vibaya. Kama wakati unamnywesha uji umembana pua, ndio maana na yule mtoto amekufa. Akasema hapana. Ila nikamwambia ila nini? Nilivyomuuliza tena pale nikamwambia wewe usifanye nini? Usiogope. Wewe niambie tu kilichotokea kwa sababu wewe ndio unayejua. Hamna mtu mwingine atakayejua. Basi akamwambia bibi, utasema? Nikamwambia sitosema. Nikamwambia utosema bibi? Nikamwambia sitosema. Wewe niambie tu, mimi nitakulinda. Kilichotokea ni nini? Kwa sababu usiponiambia mimi najua ni kwa nini nimekuita. Mimi nimekaa nina maono. Mimi ni Mkristo, nimebatizwa, nasali kanisani. Nikamwambia nina maono. Kuna kitu ambacho nimekiona mbele yangu kinanionyesha, malaika ananionyesha kuna kitu mbele yangu kilichotendeka kwa huyu mtoto. Sasa unaponificha wewe, unanificha, unajificha wewe. Mimi nitakuambia kimetokea nini. Sasa kabla sijakwambia namtega sasa, kabla sijakwambia uniambie wewe kwanza ni kitu gani kimetokea kwa huyo mtoto wewe uliyeshinda naye kuanzia asubuhi mpaka jioni. Akasema bibi, naogopa kukuambia, nikikwambia utasema. Nikamwambia siwezi kumwambia mtu Maria, nimeshakwambia.
Mimi hata mimi mwenyewe malaika wangu au nilionao Roho Mtakatifu aliyenishukia kunionyesha kwamba kuna kitu kimefanyika kwa huyu mtoto, haniruhusu kumwambia mtu yeyote. Mimi nitakulinda, nitakusaidia. Wewe niambie tu ukweli wa mwanzo mpaka mwisho ya huyu mtoto kilichomtokea. Basi akanambia, bibi, lakini wakati ule namnywesha uji juisi alipaliwa. Ehe, alivyopaliwa alipaliwa akakohoa. Nikamwambia alivyokohoa maziwa nani juisi ilirudi mdomoni? Akasema hapana. Ilipitia puani? Akasema hapana. Alivyopaliwa kamfanyaje? Akasema nikamchukua nikamweka hapa mtoto nikampiga piga, nilivyompiga piga akaacha kukohoa, ndiye akaanza kulia. Alivyoanza kulia nikambembeleza, nikampigia mama simu kwamba mtoto analia. Akapo baadaye ndiye akalala. Alivyolala ndio mama akaja akakuta mtoto ameshakufa. Akamwambia una uhakika? Akamwambia yeye. Akamwambia Maria, akamwambia unajua mimi unavyoongea hivyo sikatai, inawezekana ni kweli. Lakini sina uhakika na wewe. Wewe niambie. Kwa sababu ulishataka kuniambia mama, mimi naogopa kusema. Wewe niambie unachotaka kuniambia ni nini, mimi nitakulinda. Wala usiwe na wasiwasi na mimi. Kweli bibi? Nikamwambia yeye. Utamwambia mama? Nikamwambia sitamwambia mama. Akasema ukimwambia mama mimi naogopa kwa sababu mimi nyumbani wananitegemea mimi, mshahara wangu ndio unaotunza ile familia yetu. Baba alishafariki na mama yupo na wadogo zangu wawili. Sasa nikifukuzwa kazi nitaenda wapi? Mama nyumbani atanipiga. Kwa nini nimefanya hivyo? Nikamwambia wewe niambie tu. Wewe niambie kitu gani kimetokea ambacho mimi nakiona mbele yangu. Nina maono, naona kuna kitu ambacho wewe umekifanya kwa huyo mtoto. Sasa nikajaribu namjaribu kama vile kumtega. Nikamwambia unaona ulichokifanya kwa huyu mtoto wewe? Akaanza kulia. Nikamwambia usilie. Ukilia isaidii kitu, mimi nitakusaidia. Nakwambia bibi hutosema. Nikamwambia sitosema. Hutomwambia mama? Nikamwambia sitomwambia mama. Hapo nikajua kuna kitu anacho kwa sababu anajihami. Nikamwambia sitomwambia kitu chochote, mimi nitakulinda. Haya. Basi mama usimwambie. Nikamwambia sitomwambia. Nikamwambia he, niambie sasa vizuri. Akamwambia bibi, unajua mtoto alivyomwacha mama, ilivyofika kwenye saa, alivyomaliza kunywa uji kwenye saa 5 hivi saa 6, nikamchukua mimi nikabadilika. Akasema huwa nina mashetani. Huwa nina mashetani bibi tangu zamani. Nilikuwa nasoma shule, mama jirani yetu akanirogezea, akanitumia ile mashetani ili nisisome. Nilikuwa nafaulu sana darasani. Kwa hiyo ile mashetani yakawa yananiandama ananiandama, mara yanataka kunywa damu, mara yanataka kufanya nini. Kwa hiyo nikawa nimeacha nini shule. Kwa hiyo nilivyoacha shule nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani mama akawa ananipeleka kwenye maombezi, wananiombea. Lakini yakawa yameisha. Sasa wakati mwingine yanakuja. Ehe. Sasa yakija bibi yananiambia mara nataka damu. Mara nataka kuua. Ehe, yakitaka damu unafanyaje? Yakitaka damu bibi unakuta mara nyingi kama nikiwa kule nyumbani nachukua kuku. Nachukua kuku namchinja, nikisha ninamchinja nachukua ile damu yake na kunywa. Nikisha kunywa natulia. Ehe. Na ukishataka nani ikitaka mtu kuua, ikitaka mtu kuua ndio hivi inabidi niue. Kahe, unauaje? Kaambia unajisikiaje kwamba hii ni mashetani yamekuja au ni kitu gani, unajisikiaje? Kaambia najisikia kama kuchanganyikiwa. Maana anavyotaka nasema mimi kama kuchanganyikiwa, kama nataka kukimbia, kama nataka nini, kwa hiyo inabidi nifanye kile kitu wanachoniambia nifanye. Kaambia unayo mashetani mangapi? Akamwambia ninayo mawili. Kamuuliza ni ya kike ya kiume? Akanambia ni wanawake. Ehe, nikamwambia wakisha kutuma tuendelee. Basi mimi kwenye saa 4 nilivyomaliza kumnywesha mtoto uji, nilijisikia dalili za mashetani na ikapandisha. Nilivyo sio kwenye saa 5 hivi saa 6 nikapandisha, nilivyopandisha akaniambia kwamba inataka nimuue mtoto. Sasa alivyoniambia nitaka kumuua mtoto, nikajikuta hapo ninakuwa sijielewi. Sijielewi, najisikia kama nataka kuchanganyikiwa, ndo nikambeba mtoto. Nilivyombeba huyo mtoto Abigail, ndo nikampeleka sebuleni, nikamweka kwenye kochi, ndo nikamuua. Aha. Kwa hiyo umemuua? Akamwambia yeye. Nikamwambia Abigail, umemuuaje kwanza huyo mtoto? Anaambia nilimfunga Nilimfunika mdomo na pua. Kwa hiyo nilivishika, ulivishikaje sasa? Akanionyesha nimemshika hivi. Aha, ulivyomshika hivyo. Wapi hapo? Kwenye kochi. Ulivyomshika hivyo mtoto akulia, akasema hawezi kulia kwa sababu umemfunga mdomo. Ulimuona anafanyaje? Si alikuwa anahangaika, anatapatapa, akaambia yeye. Ukaendelea kumfunga mdomo hivyo hivyo wakati anahangaika, akaambia yeye. Akaambia kwa nini sasa ukuwa na ile huruma ya kwamba huyu mtoto maskini anahangaika na nini? Akaambia sikuwa na huruma kwa sababu wakati huo nakuwa najisikia yani kufanya kile kitu kuua. Yani anakuwa ninao wameshaniambia lazima nioe. Yeye ameshamwingia yeye. Basi akasema nikatoka hapo nilivyombana mdomo nikamaliza, ndo nikambeba. Alimbana kama dakika ngapi? Kama nusu saa au dakika 45. Ndio akambeba, akasema nikampeleka chumbani kwa mama. Nilivyompeleka chumbani kwa mama, nikamlaza kama anavyolalaga. Nilivyomlaza nikamchushia chandarua, akawa anaema kwa yani aemi kwa kawaida, yani anaema kwa kushtua, kwa juu, anaemea juu juu. Basi nikachukua simu nikampigia mama simu kwamba mama, mtoto analia. Mama nilivyompigia mtoto analia, mama kaniuliza amelia amefanyaje, kwa nini analia? Nikamwambia analia tu. Nikamwambia basi anataka kulala, mbebe mgongoni alale. Nikamwambia haya, ndo wakati huo anasema nimeshamlaza tayari, lakini natoa taarifa, nampigia mama simu. Lakini hapo nimeshambana tayari na nimeshamlaza kitandani. Kwa hiyo mama akaniambia basi nitakuja. Kwa hiyo ndio mama akaja, ndiye akamkuta huyo mtoto amelala, akaniuliza. Alivyoniuliza nikamwambia, naomba nikuulize swali. Haya mashetani yanayokutoka na kutokea wakati mama yupo, akiwepo mama yanakutokeaga? Akasema hapana. Mama akiwa yupo ndio yanakutokea? Akanambia ndio yanatoka. Yalishakutokea na wapi na wapi kwingine? Akasema nyumbani kwetu Morogoro. Yalitokaje nako ilifanya nini? Alisema kule alivyotoka nako na kwanza ulishaua watoto wengine? Akaambia wapi? Akaambia Morogoro. Ulimuua nani? Akaambia nimemuua mdogo wangu. Mdogo wangu kabisa, wa mama mmoja baba mmoja. Nawe ilikuwaje? Nawe nilijisikia hivyo hivyo, mashetani yalipanda. Nikaingia kule chumbani, mama alikuwa ametoka, mtoto amelala, nikambana na mkono nikaenda kafu. Kwa hiyo una uzoefu kuua na kubana na kuua watoto. Akamwambia yeye, akamwambia sasa unavyoniambia nisimwambie mama kwamba wewe ndio umemfanya huyu mtoto umembana mpaka amekufa, utaendelea kukaa hapa, si utakuja kuua na hawa wengine? Hapana bibi, sitoweza kuua. Nikamwambia sasa kutoua si atakuja tena vile vile. Yatakwambia kwamba nataka kuua au nataka damu na mama hatakuwepo, atakuwa kazini. Sasa itakuwaje? Akasema unajua bibi, mimi sitoua kwa sababu hawa ni wakubwa na wanaenda shule, kwa sababu wanaenda shule asubuhi, anarudi jioni mama amesharudi. Anaenda asubuhi, anarudi mama amesharudi. Sasa nikamwambia kama anarudi mama amesharudi, kama yanakutuma, si hata kama mama amesharudi anaweza kumuua. Kwa hiyo kwa nini akutume wakati mama hayupo ndio anakutume kuua? Unaona? Akaambia hata hivyo siwezi kumuua huyo hawa wengine kwa sababu ni mkubwa, huyo mtoto aliyebaki ni mkubwa, anasoma shule na yenyewe hayataki mkubwa, yanataka wadogo. Yanataka wadogo ambao ni bado hawajaanza kutembea. Kaambia sawa. Kwa hiyo kingine kaambia mimi mama bibi nakueleza ukweli, lakini naomba huu ukweli nao kuambia, naomba usimueleze mtu yeyote. Usimueleze mtu yeyote. Hata mama usimwambie, hata baba usimwambie, hata nikamwambia sitoambia, na ndio maana nimekuita hapa. Lakini kuna kitu kingine nakiona ambacho hujaniambia. Unajua mimi nina maono. Mimi nina Roho Mtakatifu ananishukia. Ulijua mimi kama najua kwamba umefanya hivyo kitu? Akasema hapana. Nilikuwepo? Hapana. Unanijua kwanza mimi unanifahamu? Hapana, sikufahamu. Kama ulijuaje kama nimejua? Kama mimi nina maono fulani yanayonituma kujua kitu, lakini kuna kitu kingine ambacho una nani hujaniambia. Nikawa najaribu kuna kingine ameshakifanya katika familia. Akanambia bibi, hapana, labda ile nani Abi, kuna kipindi Abi aliumwa tarehe 5 mwezi wa 6, huyu marehemu.
Kumbe yalikuja, nasema yalikuja mashetani hiyo tarehe hiyo, yakamwambia kwamba amkabe. Hivyo hivyo kama alivyomfanya hivi. Akamkaba, lakini akamwambia asiue. Hata nikamkaba, ninamaliza tu kumkaba, amelala hapo kitandani, mama akaja. Mama alivyokuja akakuta mtoto nilikuwa nimeshambana pumzi tayari. Kwa hiyo mtoto anaemea juu juu. Kwa hiyo akawa anafanya, mama akafikiria mtoto anaumwa kifua. Basi mama akambeba mtoto akampeleka hospitali, kumpeleka hospitali wakasema kifua chake sio kizuri, maanake alikuwa hapumui vizuri. Wakamleta ambulance wakampeleka mpaka hospitali Da Group wakamweka oxygen, wakamweka sijui madawa, ndio akakaa siku tatu. Akapona akarudi. Nikamwambia ndio wewe ulikuwa umefanya? Akasema eh, wewe ndio ulikuwa umembana. Lakini niliambiwa nisimuue. Kwa hiyo siku hiyo sikumuua. Kwa hiyo ya juzi umeambiwa uue. Umeambiwa umbane kabisa mpaka afe. Akasema hii nimeambiwa nimbane kabisa mpaka afe. Nikamwambia Maria, unachokiongea una uhakika nacho? Akasema bibi, ninachokueleza nimekueleza ni wewe, kwa sababu najua hutosema na naomba usiseme. Basi nikamwambia subiri, toka ndani, mimi sitosema, nitanyamaza, nitakulinda kama nilivyokuahidi. Kwa hiyo subiri nikatoke nje. Tukatoka nje. Nilivyotoka nje nikamwita mtoto wangu yule pale Gideon, mtoto wa dada yangu, nikamueleza. Tukakaa pale nikamueleza, nikamwambia kilichotokea ni 1 2 3 katika huu msiba. Kumbe huyu mtoto hajafa kifo cha Mungu, amekufa kifo cha kubanwa pua na mdomo na dada ndio kamuua. Basi yeye akaniambiaje, mama, tusubiri kwanza, ngoja tumuite dada mkubwa wa mama wa marehemu. Tukamuita Mwalimu Deocracia. Tulivyomuita Deocracia tukakaa watatu. Sasa wakati huo akili ikanijia, wakati namuoji alivyoanza kufunguka, nikawa nimebonyeza simu yangu ya kurekodi, nikawa najaribu kumrekodi yale yote anayoyaongea yote, ninayo nikamrekodi yote anayoyaongea mwenyewe, akaongea akaongea akamaliza. Sasa nilivyoingia kwenye gari nikamwambia, jamani, hebu sikilizeni kwanza ile rekodi niliyomrekodi huyu mtoto, alafu tujue tufanye nini, mjue kinachoendelea katika huo msiba. Tukajifungia kwenye gari hapo nje, nikafungua simu, tukaanza kusikiliza. Tukasikiliza, tukamaliza, tukaona wote tukaishiwa nguvu. Tukaishiwa nguvu, tukaambia sasa tufanye nini? Tukashauriana hapa cha kufanya, tusimwage mtama kwenye kuku wengi. Tukimwaga hapa itakuwa mambo mengine, sababu hamna mtu aliyependezewa hicho kitendo. Kila mtu kinamsikitisha. Kwa hiyo kila mtu tutaweza kavamiwa nini. Sasa tutumie busara, tumpeleke kituo cha polisi. Polisi watamhoji kule, ataeleza kama ni kweli alivyokueleza, ataenda kule ataeleza vile vile, ila tusiseme kwanza. Basi tutampelekaje sasa? Hapa nikamwambia mimi nitaongea naye kama siwezi, sijamuonyesha ile kumuonyesha kwamba nime mind, yani nimechukulia ile kama nimeamaki, nimemchukulia kama vile tunaongea kama rafiki, ili aniambie siri zake niweze kumfichia siri zake. Sasa nitamwongea kirafiki vile vile. Basi nikaingia nikamuita Maria, abe bibi, nikamwambia njoo mara moja, nataka tukanunue maji kule Tabata Kimanga. Maji ya kunywa, sababu watu hawana maji ya kunywa baada ya kula chakula. Akasema sawa bibi, ngoja nifuate viatu vyangu. Akafuata viatu vyake kule nyuma akavaa, tukaingia kwenye gari. Tukaingia kwenye gari tukaenda na wale tukawa wa nne. Huyu mtoto huyu Gideon na yeye na mwalimu na mimi. Tukaenda tunaongea, anaongea vizuri. Tunaongea naye, tunaongea, tunaongea, tunaongea. Tukafika mpaka kituo cha polisi. Tufika kituo cha polisi nikamwambiaje Maria, unakumbuka yote ulioniambia pale tulivyoongea? Akaambia yeye. Nikamwambia sasa wala usiogope hapa kituoni, wala usiogope kwa sababu mimi nataka nikusaidie kama nilivyokuambia. Sasa ili nikusaidie zaidi, ngoja twende pale ili tuyaandikishe, lakini yataendelea kubaki huko kwa tutakaa, tutaendelea, nitakulinda. Kweli bibi? Nikamwambia yeye. Nikamwambia haya. Kweli akashuka, nikaenda mimi nikaingia mle ndani, nikaelezea nilivyowaelezea pale ndani kituo cha polisi. Wakasema mtuhumiwa yuko wapi? Nikamwambia yuko kwenye gari nje. Wakamtuma afande wa kike, akaenda nje kwenye gari, akamtoa, akamleta kituoni cha Tabata, kwenye kituo cha polisi cha Tabata. Basi akafika pale, Akakaa na mkuu wa kituo cha pale, afande mwanamke, akaongea naye kiurafiki naye pia. Akamwambia, unajua mama alichotueleza tunataka tukusaidie. Wewe usifiche kitu chochote. Kwa hiyo tuambie yote uliyoyafanya kwa yule mtoto, alafu sisi tutajua tutakusaidiaje. Basi akasema sawa. Akafunguka akaanza kueleza vile vile. Yaani vile vile nilivyomrekodi na vile vile alivyoeleza kule ni yale yale aliyo nani. Basi akamaliza, wakasema ngoja ingia kule, wakaandika maelezo. Akasema kule aliongeza kusema nina dawa.